Wamesharenda, wameamua kunipatia bonge la dada wangu. My sweet Melody.
Tumehangaika sana kukutafuta bonge la dada. Tuondoke shemeji.
Muondoke na nani? Hivi nyie mmechanganikiwa? Nyie ni wenda wazimu? Niwaokotee mawe? Msinitolee macho. Mimi siwezi kuondoka hapa. Kwanza nyie siwajui. Nyie akina nani? Msinitolee macho. Nauliza nyie akina nani? Mimi siwajui nyie. Nyie akina nani ambao mnakuja na bisibisi kuleta fujo kwenye kampuni yenye walinzi wenye silaha za moto? Nyie ni wenda wazimu? Mmechanganikiwa? Niwaokotee mawe niwafurumue? Usinitolee macho na kuuliza wewe Shemtoi, wewe ni nani? Maskini ya Rabi Mola we. Ina maana bonge la dada mimi hunijui, si ndio? Kibaya zaidi unanitaja kabisa jina Shemtoi, halafu unasema hunijui. Ah, ina maana umesahau fadhila zangu mimi? Tumetoka mbali mimi na wewe. Mimi nilikuwa nakuimbia, wewe unacheza kwenye baa ya Bi Kachala. Leo hii unanikataa. Unanikataa mbele ya rafiki yangu Kitundu. Unijui mimi? Usilazimishe mambo Shemtoi. Nishakwambia sikujui na huyo rafiki yako pia simjui. Nyie akina nani siwajui?
Shem, sisi 23.
23?
Namba chafu hapa umetusahau.
Namba chafu. Siwajui, sijawahi kukutana na nyie kwenye maisha yangu hata siku moja. Shemtoi, naomba uondoke. Ondokeni hapa kwenye hii kampuni, sitaki kuwaona.
We, tunaondokaje kiholela holela hivyo? Sisi hatuondoki. Kama kuondoka tunaondoka na wewe hapa shemeji.
Wewe unasema hivyo kama nani? Wewe ni nani kwanza sikujui?
Mimi hapa Sugar Boy mwenye upara, Kipalangoto Black America, Kitundu.
Nyie, hebu nisikilizeni. Unajua nyie ni watoto wa kiume. Halafu haipendezi watoto wa kiume kuwa ving'ang'anizi. Mnavileta vishundu kweli kwenye kampuni ya mwanaume mwenzenu, mnaleta fujo na bisibisi. Hivi mnajua kwamba huyu jamaa ana roho safi sana, Gulam, anawaonea huruma. Ingekuwa ni mtu mwingine angeshatoka na kuwashuti risasi mfie mbali. Lakini ni mtaratibu kweli kweli, hataki kufanya maamuzi ya haraka. Baba wa watu anaomba muondoke kwa amani, ondokeni. Nimekuelewa, nimekuelewa Viola. Ishu sio kuondoka. Kuondoka sio tatizo hapa, tunaondoka dakika mbili nyingi, hata sekunde 0 haifiki tushaondoka, tushayeyuka kitambo. Ishu sio kuondoka hapa. Ishu nataka kuondoka na wewe mpenzi wangu, bonge la dada. Tuondoke mpenzi wangu. Mpenzi wako nani? Nakuuliza mpenzi wako nani? Hilo neno sitaki kulisikia tena kwenye mdomo wako Shemtoi. Unaniambia mimi, labda ukamwambie mwanamke mwingine. Mimi sio mpenzi wako.
Ah, Shemtoi give up mwanangu, hapo una chako tena, tuondoke mjomba, usilazimishe sana.
Aviola, please listen to me. Jamani Aviola, jamani Aviola, ana shepu kubwa sana, ana shepu kubwa. Ai, jamani Aviola, jamani Aviola, amependwa na mama, amependwa na mamangu, amekupenda Aviola. Nikienda pale nyumbani na mwanamke mwingine yoyote yule, hata kama ni rafiki yangu, hataki. Anataka akuone wewe tu peke yako. Sasa kwa nini unanitesha rohoni? Usinifanyie hivyo. My mother, she like you, anakutaka wewe. Sikiliza wewe Shemtoi, kama nyie mnataka niondoke na nyie hapa ili nikaendelee kuishi maisha magumu, hilo swala haliwezekani. Mimi nishapata nafasi kwenye hii kampuni kubwa, bosi kaniamini, anataka aishi na mimi hapa. Sitaki mtu anisumbue. Kamwambie mama yako hivi, Aviola bonge la dada kasema ame move on, hahitaji tena, hakutaki. Da, kwa hiyo hunitaki mimi pamoja na mama yangu. Na sio wewe tu na mama yako peke yake. Sikutaki wewe, mjomba wako, bibi yako, babu yako, shangazi yako na ukoo wako wote mzima. Sitaki mnisumbue. Hebu ondokeni.
Aise, mjomba Shemtoi, hapo ushakataliwa, sio riziki tena. Huyo kashakukataa, hakutaki. Kasema hakutaki wewe, mama yako na ukoo wako wote mzima. Bado tu unabembeleza mjomba. Una roho gani hayo yanayofuata hapo ni matusi. Tuondoke, sio riziki. Tusepe mjomba. Kuna msanii mmoja wa gospel anasema hivi, anayekukataa siku moja atakusalimia kwa heshima. Ai, kwa heshima, atakusalimia kwa heshima. Huyo leo kakukataa, lakini naamini siku moja atakusalimia kwa heshima. Tuondoke tukajipange.
Umemsikia mwenzako, kichwa chake ni chepesi, kina ulimbo, kina nasa vitu. Amenielewa vizuri kabisa, lakini wewe ndio hutaki kunielewa. Nimekwambia hivi, mimi hapa sitoki, siwezi kuondoka na wewe, Na wewe mimi sasa hivi sikutaki, sikutaki wewe pamoja na ukoo wako mzima. Ondoka.
Tuondoke jomba. 23 namba chafu sio akulialia kiasi hiki mbele ya demu. Kama demu katukataa hakuna haja ya kumbembeleza. Japo mimi mwenyewe naumia moyoni. Tuondoke mjomba. Twende zetu.
Ondokeni. Naingia ndani, nikitoka nikawakuta tena hapa, natoka na pisto, ni za kichwa tu.
I say, jo, tuondoke. Waswahili wanasema kwamba kundule haoni nyani, nyani haoni kundule. Nani kati ya nyani na kundule haoni kundule? Kundule haoni nyani, nyani haoni kundule. Tuondoke mjomba, huyo ni nyani mkindu mkindule.
Bwana influencer, karibuni sana. Kijana, karibu, ungeenda kukaa pale siti zipo.
Usijali Bikachala, huyu akaaji huyu. Huyu sio kama watu fudenge. Ukiwakaribisha tu kabla hujampa kiti kashakaa. Lakini kijana wangu ana uwezo wa kusimama muda wote na hapendagi kukaa ovyo ovyo kwa sababu yuko standby kwa kazi anytime.
Aha, okay. Anyway, karibuni sana. Karibuni sana, kuweni free, msiwe na wasiwasi kabisa, tunataka tufanye biashara ya wazi.
Na hilo ndo limetuleta hapa. Tulivyosikia wito wako, tukajua kabisa huo ni wito wa pesa, wito wa biashara, hakuna budi kuukimbilia.
Okay, mimi naitwa Bikachala, ni mmiliki wa kampuni ya vinywaji na pia ndo mmiliki au bosi wa baa kubwa sana maarufu hapa mjini, Sunrise. Juzi kati hapa majuzi, siku mbili tatu zilizopita, nilikuwa napitia pitia mitandao ya kijamii, nikamuona kijana huyu kwa jina la Dogorema, ana trend sana, anacheza, anaimba vizuri. Lakini jana sasa nilivyoingia kwenye baa yangu pale, wateja nilikuta wanatia kelele, wanazozana, wanamtaka huyu kijana. Sasa nilikuwa naomba tufanye biashara, namuomba huyu kijana kila siku aje kutumbuiza kwenye baa yangu. Sasa nyie mtaniambia atatumbuiza kwa shilingi ngapi?
Umeona sasa kijana, mtu siye nyau, mganga Mungu mitishamba imani. Wakihitajika wataitwa. Umeona bahati hiyo? Bahati hiyo imekuja, nilikwambia yatakuja madili mengi ya pesa, utaenjoy maisha. Sasa tumwambie shingapi kutumbuiza kwa kila siku? Sasa hiyo ni kazi yako wewe manager, mimi siwezi kusema ni shingapi. Mimi kazi yangu ni kutumbuiza tu, ila masuala ya mikataba ya pesa nini na kuachia wewe bosi.
Vipi influencer, niwape nafasi kidogo mjadiliane? Naweza kuwapa nafasi kidogo angalau mkae mzungumze mkubaliane, halafu mimi mtaniambia tu ni kiasi gani cha pesa mnakihitaji.
Hapana, tunatakalizana tu hapa. Dakika mbili tunakwambia hapa hapa tu, hakuna haja ya kutupa nafasi sana Bikachala. Vitu vingine hivi unajua, mganga Mungu, mitishamba imani, mtu siye nyau bwana.
Unanichekesha we baba jamani. Haya, mimi niko hapa nawasikiliza.
Dogolema, hivi tukimwambia 500,000 kila siku atakubali huyu kweli? Ya kaka, hiyo bajeti ni nzuri sana kwa siku, na kwa sababu ni usiku tu haitubani ratiba zetu nyingine. Mwambie atupe mkataba wa mwezi ili iwe kazi endelevu. Sasa sikia dada yetu Bikachala, sisi bajeti yetu kwa siku itakuwa ni 500,000 na tulikuwa tunaomba utupe mkataba, kama utakubaliana na hiyo bei, utupe mkataba wa mwezi ili iwe ni kazi endelevu.
Na mimi ndo nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Huyu kijana anakubalika sana, watu wangu wanamtaka sana pale baa, na mimi niko tayari kutoa hiyo pesa na nitawapa mkataba wa mwezi.
Shukrani. Asante sana madam.
Usijali. Alafu unajua kwamba mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Ile oh baby na tunedo to baby, oh baby kama baraka tuombe kwa aliyeju, oh baby mimi nakubembeleza huku wakishekia shekia body, ai oh baby, oh my baby baila baila, ah. Niishie hapo, kwingine sasa huko nsije nikakudanganya, ila mimi ni shabiki yako mkubwa sana.
Hebu kwanza mpe advertise ya kuamini zaidi.
Oh baby na tunedo to baby, oh baby kama baraka tuombe kwa.
Umeona kazi ya Bikachala, masikini hachoki kuota ndoto. Mtu siye nyau, mganga Mungu, mitishamba imani. Tupe mkataba tusaini tuondoke.
Okay, nimekubali kazi. Jomba, leo ni siku ya kuimba kiishia tu anko. Tuimbe kiishia kweli kweli, tuhakikishe kwamba tunaimba hadi yale madukuduku yetu ya moyo ya kuumizwa na bonge la dada yanaisha.
Tena wewe hapo Shemtoi leo unatakiwa uibembeleze sauti yako, ibembeleze kiasi kwamba watu ambao wanaenjoy huko wanakunywa, wanafurahi, badala ya kufurahi walie.
Da, poa. DJ, nipe mdundo.
Nakusikia. Shega.
Namba chafu hapa, onje maiki.
Hatutaki. Jamani, tumesema namba chafu hatuwataki hapa.
Nini tena?
Hatutaki namba chafu hapa. Tushasema hatuwataki.
Jamani, tunaondoka.
Hawatutaki.
Hatutaki. Jamani, tumesema kwamba hatuwataki hao.
Hao namba chafu hatuwataki, sisi tumewachoka.
Bikachala miyeyusho anatuchafa.
Tunamtaka Dogorema.
We Bikachala.
Hatuwataki. Katusaliti.
Bikachala.
Tumesema jana tunamtaka Dogorema jamani, hatuwataki hawa.
Hatuwataki, sisi tunataka watu hatuwataki bwana. Bikachala.
We Bikachala.
Aje bwana, tutolee hawa watu. Hatuwataki. Tutolee hawa watu, hatuwataki. Bikachala.
Jamani, nimewasikia, nipo.
Hatuwataki, sisi tunataka Bikachala.
Nimekuja, nipo hapa.
Namba chafu hatuwataki. Bikachala miyeyusho anatuchafua.
Hatuwataki.
Hatuwataki.
Kwanza sijui ni nani kawaleta hawa. Nyie namba chafu.
Yere.
Shukeni jukwani.